Mashariki Bwana, tunafungua sasa kila sehemu ambapo pamefungika, tunaachilia moto wako na mvua yako ya baraka, baraka zako zikanyeshe na kutupata. Tunaachilia neema yako Bwana katika mwezi huu wa shukurani. Tunakushukuru, tunasema asante, tunasema asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Ribosata manderebosata ribosata manderebosaka rikashandarabosaka rimashandarabosata manderebosaka rikashandarabosata rikashandarabosata manderebosaka, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu, asante kwa kuwa wewe ni mwema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen.
Haleluya. Kuna nyimbo inasema wewe ni mwema, umwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema,
Wewe ni mwema,
wewe ni mwema,
Unatupenda, unatupenda, Bwana wewe ni mwema,
wewe ni mwema,
wewe ni mwema,
wewe ni mwema,
wewe ni mwema.
God is good all the times.
God is good.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tukae nikusimulie kidogo vitu ninavyoviona ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Chukua Biblia yako. Chukua Biblia yako, chukua notebook yako, lakini zaidi ya yote chukua moyo wako na uweke wazi. Bwana Yesu asifiwe. Chukua moyo wako na uweke wazi kwa ajili ya kusikia neno la majira la Mungu. Tunaendelea na miongozo ya kutafsiri na kuombea ndoto kibiblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea na somo letu la miongozo ya kuombea ndoto kibiblia. God is good all the times. Unayo amani siku ya leo, mtu wa Mungu? Naomba tupungiane mikono. Bwana Yesu asifiwe. Hautatoka kama ulivyoingia. Roho Mtakatifu yuko hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Mwanzo sura ya 40 kwa sababu tutakaa hapo muda mrefu. Nianze na kuzielezea ndoto. Ndoto hazina dini. Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa ajili ya neno lako, nalivuvia nguvu zako. Ninaomba neema yako na nguvu zako Bwana zikawe juu ya fahamu za kila mmoja anayesikia, akajue namna ya kuziombea ndoto zake na maono yake katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati naomba limenipitia neno kichwani, nimesema depression. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akatupe neema ya kugusa hilo eneo, eneo la sonona. Watu wengi wamesononeka mfululizo mpaka ule msononeko umekuwa sehemu ya maisha, na sasa kuna watu wanaishi wangali ndani kuna mauti. Bwana Yesu apewe sifa. Ndani kumekufa, kumeumia sana. Biblia inasema mtu akingoja muda mrefu na kile anachokingoja kikikawia, moyo huugua. Maana yake moyo wake usononeka, na inafika hatua sasa anashindwa kuendelea kuamini, kwa hiyo moyo unaugua. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana Mungu anataka tukaguse eneo la maono, maana katika maono kunaweza kukazaliwa depression, katika maono kunaweza kukazaliwa kitu kingine kizuri. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Sura ya 40 ya kitabu cha Mwanzo, tutaanza pale mstari wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto hazina dini. Ndoto anaota mtu yoyote na zinamdhuru mtu yoyote. Zina positive na negative effect.
Positive effect ni kwamba unaweza ukawa unaenda kupata kazi Alhamisi na leo ni Jumatatu, ukaota kuna barua imedondoshwa mezani kwako, na wakati unaiokota ukawa unafurahi, alafu ghafla ukashangaa baada ya ile furaha kinachozaliwa ni wewe kwenda kupata kazi. Vivyo hivyo unaweza ukaota umeondolewa nywele zako kichwani, alafu baada ya hapo ukaamka ukashangaa credibility yako inapungua. Na ndio maana leo Mungu anataka tukaguse eneo la ndoto, maana unapoliombea hilo eneo kuna vitu vilishaondokaga vinaanza kurudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo sura ya 40 mstari wa 9, nisome msomaji wako mpaka wa 12.
49 nayo inasema, mnyweshaji mkuu akamhadithia Yusufu ndoto yake, akamwambia, katika ndoto yangu nimeota uko mzabibu mbele yangu, na katika mzabibu mlikuwa na matawi matatu, nao ulikuwa kana umemea unachanua maua, vishada vyake vikatoa zabibu zilizoiva.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kulikuwa kuna mizabibu alafu ikatoa vishada vitatu ikamea. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wakiota wanamshirikisha mtumishi ndoto eneo lile ambalo lilimshtua la kwenye ndoto, ama eneo ambalo analikumbuka. Ni vizuri kabla hujanihadisia ndoto umuombe Mungu ujue mwisho wa ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa ndoto una maana kubwa sana ukioanisha na pale unapoanza kupaombea. Sijui kama nimeeleweka. Nasema ndoto yako inapoishia kule ulipoota ina maana kubwa sana na muunganiko wa wewe kuanza kuomba. Unapoanza kupaombea panatakiwa pawe pa mwisho kupaona. Bwana Yesu asifiwe. Ulichokiona cha mwisho kiwe kina maana kubwa kwenye kuombea kuliko kilichokushtua. Kwenye ndoto kuna kitu kinaweza kuwa kimekushtua sana, hakijabeba maana kubwa kama vile ambavyo iliishia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ndoto zinatafsiriwa kwa miongozo ya maombi kutokana na Roho Mtakatifu, sio kutokana na vile ambavyo tumehisi sisi. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Hizi ndoto za hawa watu wawili, wafanyakazi wawili wa mfalme, mmoja ni mnyweshaji, maana yake ni yule ambaye alikuwa anampa mfalme vinywaji, na mwingine ni mwokaji, maana yake ni yule aliyekuwa anahusika na vyakula vyote vya nafaka. Sasa wote wameingia gerezani kwa makosa ya tofauti, na katika misimu ya ajabu kabisa wanajikuta wanaota ndoto ambazo zinawasumbua, wanataka tafsiri. Lakini tunapochimba kwenye tafsiri za hizi ndoto tunakuta maana na hatima za maisha yao zipo mwishoni mwa ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Ukiota una struggle na mnyama fulani alafu ukamshinda ndani ya ile ndoto, alafu ndio ukakimbia ukaamka, maana yake vita yako ipo karibu na kushinda. Ukiota mnyama amekushinda katika ndoto na umeamka katika kushindwa, yaani ameshakurarua vizuri, kama ni mbwa ndo ameshakung'ata, alafu ndio umeamka, maana yake ile vita ni kweli ni endelevu, lakini uko upande wa kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna spirit itazaliwa katika kule kushindwa kwako, na ndio maana Mungu amekugutua mapema, umemwona yule mnyama na katika ndoto amekushinda. Bwana Yesu apewe sifa. Ama umekimbizwa, ambapo hii najua wengi wameota. Umekimbizwa kweli kweli kwenye ndoto, umevuka vichaka, tena ule mtaa ambao umekulia wa zamani, ambao sasa hizi umeshahama huko. Ukikumbuka katika ndoto unakumbuka sasa nilipita kwa kina fulani, nikapita kwa kina fulani, alafu nilikuwa kifua wazi, na mpaka nilipoamka kifua kinapiga. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake vita ya kufuatiliwa na kuzimu kwako ni endelevu. Kitendo kwamba umeamka umetoka kwenye ile ndoto, ile vita ni kama kwanza bado haijaanza, yani ndio imepamba moto. Mwisho wa ndoto umebeba hatima ya maisha. Ni lazima kuombea mwisho wa ndoto mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tumekuwa ni watu ambao tunaombea sehemu ambayo imetushtua ama sehemu ambayo tunaikumbuka mara nyingi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tumesahau miongozo ya kutafsiri ndoto haiongozwi na hisi za binadamu, inaongozwa na Roho Mtakatifu na tafsiri za Roho Mtakatifu na viashiria vya Roho Mtakatifu. Kuna watu wamepoteza ndugu zao wakati walishawahi kuonyeshwaga kwenye ndoto. Kuna namna ulishaota, alafu ulipokuwa kwenye ile ndoto Ukakosa amani, ukaamka mpaka ukiwa umeamka ukakuta kwenye mto kuna machozi, ukakuta kwenye mashavu kuna machozi. Maana yake hichi nilichokuonyesha ni kitu endelevu, and if you will not pray someone will die. Bwana Yesu asifiwe. Ama umeota amekufa, umemaliza kulia kule, ukaamka ukawa sawa, maana yake ukiomba hichi kitu utakiepusha. Lakini kitendo kwamba umeamka na machozi bado yapo, maana yake Mungu anakuambia ufuatiliaji wako unatakiwa uanze pale ulipoishia ndotoni. Bwana Yesu asifiwe. Malizia kusoma binti.
Mwanzo 40:11 inasema, na kikombe cha Farao kilikuwa mkononi mwangu, nikazitwaa zabibu, nikazikamua katika kikombe cha Farao, nikampa Farao kikombe mkononi mwake. Yusufu akamwambia, tafsiri yake ndiyo hii, matawi matatu ni siku tatu. Baada ya siku tatu Farao atakiinua kichwa chako, atakurudisha katika kazi yako nawe, atakurudisha katika kazi yako nawe.
Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia atakurudisha katika kazi yako baada ya siku tatu. Maana yake kutoka ulipoota mpaka siku tatu hatutakuwa hapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwisho wa ile ndoto ulikuwa na ustawi. Ukiifuatilia ndoto mwishoni, alivyoziona zabibu zinamea, alizing'oa akazitia kwenye kikombe cha Farao, na katika uhalisia yeye ni mnyweshaji wa Farao. Kuna ndoto haziwi straight baada ya wewe kuamka, zinazaa sintofahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walikuwa wanahamu na wewe kazini ufike, wanafuraha na wewe mpaka walipoona maono mabaya juu yako kwenye ndoto, wakasema fulani atakuwa ni mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anaweza kutumia sura yako kukuchafulia image yako kwenye ndoto za watu. Na ndio maana nyinyi ni mashahidi, mnajua kuna familia, kuna watu wanasingiziwa ni wachawi wakati hawajui kuloga. Bwana Yesu asifiwe. Hawajui kuloga wala hawajawahi kwenda kwa mganga, lakini ni uhakika zaidi ya watu watatu wanaojua kwamba fulani ni mchawi, na hata tukifika kwake hatukai sana kwa sababu ni mchawi. Why? Muovu ana kawaida ya kuchafua image ya mtu ambaye anaonekana atakuja kuwa tegemeo baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Ana kawaida ya kushindana na kitu kinaitwa credibility. Sio kila majaribu yaliyompata Yesu yalitoka kwa Mungu. Biblia inasema majaribu matatu ambayo aliyajibu kwa majibu matatu yaliyopo kwenye sura ya 4 ya kitabu cha Luka yalitoka kwa Shetani. Lakini kikombe cha kuwaokoa wanadamu ambacho alikiombea akasema ikiwezekana kiniepuke, hakikutoka kwa Shetani, kilitoka kwa Mungu. Alimleta duniani ili afe. Bwana Yesu asifiwe. In other words, Jesus lived to die. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu tunaishi nao kwenye hii dunia, lakini papasi yao ni siku moja tu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wana kitu wanatakiwa wakiexecute siku moja tu. Nikukumbushe habari ya Yusufu. Yusufu alikuwa anawatafuta kaka zake nyikani, na Biblia inasema akamkuta mtu. Biblia ilikuwa inaweza kumtaja yule mtu kwa jina, lakini inasema akamkuta mtu nyikani akizunguka zunguka, na alipofika kwa yule mtu akamuuliza, umewaona kaka zangu? Means ni kama anamjua yule mtu lakini hawajuani. Akamuuliza kama ni kina fulani wameelekea huko, na yule mtu hajaonekana tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu kwenye maisha yako anazunguka zunguka mpaka siku atakapokuja kukupoint kwenye future success yako hautamuona tena. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa namna hiyo wamekuwa designed ukutane naye mara moja tu. Yusufu asingeelekezwa na yule mtu kwamba ndugu zako wameelekea huko, alikuwa anarudi kwa baba yake. Kama anarudi asingetiwa kwenye kisima. Kama asingetiwa kwenye kisima asingeuzwa kwa Waishmaeli. Asingeuzwa kwa Waishmaeli asingekutwa nyumbani kwa Potifa. Asingekuwa kwa Potifa asingekuwa gerezani. Asingekuwa gerezani asingekuwa waziri mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu alitokea mara moja. Na vivyo hivyo Sauli baada ya kupakwa mafuta, Biblia inasema akiwa anashuka kwanza akaona makaburi.
Lakini pili, alikutana na three strange people. Wale watu wakamwelekeza njia inayofuata. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wamekuwa designed kwenye maisha yako, sio lazima mjuane kwa ubini wala mjuane majina, lakini Mungu amewaweka ili wakupoint kwenye future success. Shetani akishajua hivyo anashindana usikutane na yule mtu na usionane naye na usije hata ukaonyeshwa kwenye maono. Maana wengi kabla hawajakutana na destiny helper wao, unaweza ukashuhudiwa hata katikati ya maombi kwamba kesho kuna mtu utakutana naye. Bwana Yesu apewe sifa. Wengi wanaotupigia simu za kazi hatuwajui. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wanaotuita kwenye appointment zinazobadilisha maisha yetu sio watu wanaotujua, ni hawa watu kama wa Yusufu, that strange person. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbuka ukiwa kwenye maombi yako kumwombea yule mtu ambaye wewe humjui, lakini amebeba kukupoint kwenye future success yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nafundisha hichi? Kwa sababu wengine mnaweza kukutana nao tokea kwenye ndoto. Ukaota kwamba nimekutana na mtu na kitu alichoniambia kimebadilisha maisha yangu. Kwa hiyo ghafla unapata mzigo wa kuanza kuomba. Unapoomba saa 7 kamili mchana unashangaa simu imeingia, anakwambia njoo sehemu fulani, and you reach there and you are treated very well. Bwana Yesu asifiwe. Kuna destiny helpers kama tungewaombea sasa hivi tungekuwa tulishakutana nao. Biblia inasema Paulo katika kulala kwake akatokewa na mtu, sio malaika wala sio shetani, akatokewa na mtu kwenye maono akamwambia vuka uje Makedonia utusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haikuwa sehemu ya somo langu, imeletwa tu na Roho Mtakatifu. Maana yake kuna mtu katikati yetu anatakiwa aombee that strange person akutane naye kwa jina la Yesu. Paulo alikuwa amelala, watu wa Mungu, akamuona mtu kwenye maono, anamwambia vuka kutoka hapo ulipo uje Makedonia utusaidie. Alipoamka akawa ana ujumbe kama amepigiwa simu, akawa anajua anatakiwa niende Makedonia. Na alipofika huko akakuta uhitaji, watu hawamjui Mungu. Akakuta watu wamelipokea neno la Mungu, akakuta watu wana kiu na shauku ya Mungu. Usikumbuke kujiombea tuwe mwenyewe pakawa nuru kwako. Kumbuka panatakiwa kuwa nuru kwa destiny helper wako. Bwana Yesu asifiwe. Panatakiwa kuwa nuru kwa yule ambaye anatakiwa kukusaidia. Panatakiwa kuwa na jina lako katika moyo wake. Wakati unaomba, mwambie Mungu, ninaweka kumbukumbu ya mawazo kwamba ninatakiwa kutafutwa. Something is missing in their company until I am there. Ni mpaka mimi niwepo ndio kampuni yao imekamilika. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mpaka mimi nifanye kazi na hawa ndio watakuwa wamepata muhimili wao. Na Ashumu ana mihimili mitatu na sasa hizi wanayo miwili, mpaka nitakapofika mimi. Wakati unaongea hivyo kule, ghafla Mungu anawasumbua na wale. Wakati naanza hili somo nimekwambia ndoto sio kwa ajili ya waliookoka tu, ndoto ni za watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Ghafla ukiomba hivyo unashangaa unafika kwenye interview, ni kama ulikuwa unangojwa wewe. Majibu unayojibu ni kama ulikuwepo pale toka jana, mpaka wanakuomba. Unaweza ukatoka nje ukatupa muda kidogo tuulizane. Wanaulizana ni nani anamjua huyu mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alienda kwenye interview akiwa ni mjamzito, akapanda ngazi kwa shida sana. Alipofika juu akauliza ni namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Ni habari ya kweli kabisa. Akaulizwa ni namna gani? Akaambiwa una dakika 5 za kujieleza. Akaomba 2 katika dakika zake apumzike. Bwana Yesu asifiwe. Akaomba dakika 2 katika zile dakika zake apumzike. Akapumzika kwanza, wakaanza kumdiscredit kwa kuwa ameomba dakika 2 kupumzika. Lakini kwa kuwa waliangalia hali yake ni mjamzito wakakubali. Bwana Yesu asifiwe. Alipomaliza alitumia zile dakika 3 kujibu maswali yao mpaka walianza kuulizana kama amewahi kuona ile karatasi. Bwana Yesu asifiwe. Na akiwa tu katikati wakasema listen, tusiende mbali, huyu ndio tunayemtaka. Nenda kajifungue alafu urudi. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kajifungue alafu urudi, hii kazi ni ya kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Value ya mtu inaweza ikaanguka ama ikainuka kupitia maono aonavyo nafsini mwake, vile ambavyo umeona ndani, umeona una ukuu ndani kwamba ninaweza kumanage hapa, mpaka unaomba dakika 2 katika muda wako kupumzika, ni kwa sababu ya alivyojiona ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Kuna sehemu nyingi value ya watu imeshuka kwa sababu ya picha ya ndani ama maono ya ndani kuharibiwa na shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbuka, shetani hawezi kuiba karama, lakini anaweza akainyonya mafuta ikaharibika, ikabaki ndani yako isifanye kitu. Na ndio maana kuna watu wana uponyaji ndani yao na wakikuombea huponi. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu wana uponyaji wakikwambia saa 2 utakuwa umepona, saa 2 ile ile unapona. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anakutana na mtu ambaye amewahi kujenga sinagogi na watu wa mji ule wanamtetea, wanasema Yesu, tunaomba ukaende kwenye nyumba ya huyu mtu ukamsaidie kwa sababu ametujengea sinagogi. Yesu anasema sawa, nitaenda. Lakini kabla hajaenda yule mtu anamwambia Yesu, wewe ustahili kufika kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Ustahili kufika kwangu kwa hadhi yako, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye mamlaka, ninazijua mamlaka. Utakaposema tu neno itakuwa kama mamlaka ilivyo, maana mimi ninatumaga askari wanaenda na wasimamishaga wanasimama. Yesu anasema sijawahi kuona imani kama hii katika Israeli. Wakati anaongea hivyo ilikuwa saa 7 mchana. Anafika nyumbani kwake kesho saa 7 mchana, anauliza yule mtu alipona muda gani? Anaambiwa ni jana saa 7 mchana. Maana yake anointing ina address. Tunaweza tukaiaddress anointing hapa ikaenda nyumbani kwenu ikamponya mtu sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kwa vile ambavyo umeangalia ndani. Kumbuka tulipokuwa Ngome tuliombea shati la kijana mtukutu aliyeshindikana tukiwa Ngome Sinza, akapona Dodoma. Bwana Yesu asifiwe. Ni vile tulivyoona ndani, tulipolishika lile shati kuomba, tulikuwa tunamuona yule kijana akiwa Ngome. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo hivyo hivyo Mungu anakurudishia nguvu kidogo kidogo kwenye maono kupitia ndoto, na shetani anaua maono yako kidogo kidogo kupitia ndoto. Unapoota vitu visivyo sahihi, lazima ujue ni effect katika picha yako ya ndani kidogo kidogo. Unapoendelea kushambuliwa katika maono kidogo kidogo kupitia ndoto, inafika hatua ukiacha kuota unaacha na kuona ndani. Kuna mtu akipiga magoti hapa madhabahuni sasa hivi akianza kuomba, anaona kama ni jeneza, kama ni mtu kapita, anaona kama kuna shuka, anaona. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Ile sehemu ya maono ndani yake bado haijashambuliwa kama shetani anavyokusudia kuishambulia. Mungu ameireserve. Bwana Yesu apewe sifa. Vivyo hivyo ukitoka kuota, ukitoka kuona maono katika ndoto, maana katika ndoto kuna maono na kuna ndoto. Maono katika ndoto ni yale ambayo yanakuja yanakuwa so real. Hapo ndio unatofautisha kwamba katika maono, katika hii ndoto sio ndoto, ni maono. Kuna maono yanakuja ukiwa umefumba macho, ndio maana watu wanayaita yote ni ndoto. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiota ndoto na ikawa ni kama uhalisia kwenye maisha yako, kila ukikaa inajirudia yote. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna sehemu inayoshtua, hakuna mwanzo, hakuna mwisho, yote inarudi kama ilivyo. Bwana Yesu apewe sifa. That means that was a vision, na inahitaji maombi, inahitaji kuatamiwa. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Nisomee Mwanzo hiyo hiyo 40:16 mpaka 18, ndoto ya pili hiyo. Pembeni utaandika ni ndoto ya pili, ndoto ya mwokaji.
Mwanzo 40:16 mpaka 18. Mkuu wa waokaji alipoona ya kwamba hiyo tafsiri ni ya mema, akamwambia Yusufu, mimi kadhalika na dhalika nilikuwa katika ndoto yangu, na tazama, ziko nyungo tatu na mikate myeupe juu ya kichwa changu. Na katika ungo wa juu mlikuwa na kila namna ya chakula kwa Farao. Kazi ya mwokaji, ndege wakivila katika ungo juu ya kichwa changu. Yusufu
Ndege wakafanyaje? Rudia.
Mwanzo 40:17.
Ndege wakavila katika ungo juu ya kichwa changu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo maono yalipoharibikia. Biblia inasema huyu hakuwa mwokaji wa pekee, huyu alikuwa ni mwokaji mkuu. Maana yake aliingia jela, lakini kuna waokaji wengine walikuwa wamebaki huko. Sasa Biblia inasema akaota nyungo tatu, anarudi kwenye maana ile ile kama ya mwenzake baada ya siku tatu. Lakini anasema kwenye nyungo zangu kulikuwa kuna kazi yote Ya uokaji, every type of junk food. Bwana Yesu apewe sifa. Vyakula vyote vikawa juu ya ule ungo. Ghafla akashangaa ndege amekuja, akaanza kula, akaanza kula. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Kile ambacho alikuwa akishughulika kukitengeneza kinaonyeshwa kikiwa kinaondolewa ama anaondolewa kwenye nafasi. Bwana Yesu apewe sifa. Malizia mstari wa 18.
Mwanzo 40:18. Yusufu akajibu akasema, tafsiri yake ndiyo hii, nyungo tatu ni siku tatu. Baada ya siku tatu Farao akainua na kukuondolea kichwa chako na kukutundika juu ya mti, na ndege watakula nyama yako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu hamwachaji mtu yeyote pasipo taarifa. Uwe mwema uwe mbaya, hakuachi pasipo taarifa. Huyu alikuwa ni mfanyakazi ambaye sio tu kwamba anatoka kwenye nafasi yake kazini, lakini pia anakutwa na umauti. Na tafsiri ya mauti inayoenda kumkuta ilikuwa katika mwisho wa ndoto. Maana mwanzo wa ndoto ulianza vizuri, aliona nyungo tatu ni vizuri, ghafla akaona kazi yote ya umwokaji ni vizuri, lakini ghafla Biblia inasema akamwona ndege. Akaona ndege ya kila ile kazi ya Farao. Imagine ni chakula kimeandaliwa kwa ajili ya mfalme na ndege amekuja kwa juu. Kwa hiyo kama zile siku tatu ingekuwa ni kizazi hichi cha Roho Mtakatifu, alitakiwa kuwa katika maombi ya kufunga na kuvunja zile roho, lakini hakukuwa na Roho Mtakatifu. Maana yake kilichoonekana kilikuwa kinatakiwa tu kitokee. Katika zile siku tatu mtu anaonyeshwa anatoka katika nafasi. Utaniuliza, kama Mungu alikuwa anajua atakufa, kwa nini hakumuokoa? Mungu alikusudia kumuokoa kupitia ndoto, na ndio maana alimuotesha siku tatu kabla, maana angeingia katika kuomba asingetoka katika nafasi. Maana yake mwisho wa ndoto yake ulikuwa unaongea namna ambavyo atatoka katika nafasi 3 days from that time. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anza kubeba mzigo ndani yako wa kuombea maono yako. Anza kubeba mzigo ndani yako wa kuombea kila kilichowahi kufa kwenye maisha yako kupitia ndoto. Kama kuna ndoto uliwahi kuziota ambazo bado madhara yake hayajakupata na bado hizo ndoto ziko ndani ya muda, ni wakati wako sasa hivi kumwomba Mungu ili yale mabaya yasitokee, kwa sababu bado uko ndani ya muda. Sijui nimeeleweka jamani? Jamani, humu humu ndani kuna watu walishaota ndoto miaka 6-7 iliyopita, lakini effect yake bado haijatokea. Na kwa sababu ameshaisahau, anahisi kwamba ile ndoto haitakuja kuzaa madhara. Dhara liko pale pale. Nakumbushwa kitu kingine hapa kichwani. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna ndoto ambayo watu wengi wanaiota, unaokota pesa ndogo ndogo nyingi nyingi nyingi, unaota coin nyingi nyingi nyingi, unaokota unaokota mpaka unaamka unaokota. Maana yake una roho ya kucheleweshwa kwenye eneo la uchumi. Unacheleweshwa kwenye eneo la uchumi. Badala kuzishika noti kubwa kubwa, unaota unaokota visarafu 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 visarafu, alafu inafika hatua, Bwana Yesu apewe sifa, unajikuta hakuna kitu ulichokusanya. Ukizikusanya pamoja unaamka, you have collected nothing. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Na ndio maana Mungu anataka ukawe sensitive na maono yote unayoyaona. Hata usipoyaelewa ni vizuri kuyaombea, na wakati wa kuomba unayabandika mkono kwamba Mungu, kuna ndoto bado ziko ndani ya muda, lakini sijazishughulikia vile unavyotaka. Ninajirudishia tena mzigo na kiu ya kuziombea. Ninaomba dhara lolote ambalo sijalijua kwa sababu ya kushindwa kufungua fumbo, ninaita damu yako Yesu ikaongee pale ambapo mimi sijaweza. Ghafla unashangaa damu ya Yesu inaingia kazini, inaanza kutegua ile mitego, inategua, na ikifika siku ya wewe kukutwa na dhara, unashangaa dhara halikukuti. Kwa sababu gani? Ziko ndani ya muda na uliziombea kwa muda. Kama ndoto hii ilihitaji siku tatu ili mtu asife, imagine ya kwako ambayo ina mwaka na bado inakufa. Bwana Yesu asifiwe. Ulishaonyeshwa katika maono kazi yako inakufa. Ulishaonyeshwa katika ndoto kazi yako itafika mwisho. Kuna misukosuko itatokea kazini, ukaona upepo unapiga kupita kiasi, alafu ghafla umeondolewa koti lako. Maana yake Mungu anakuonyesha heshima niliyokuwekea ipo rehani kuondoka mwanangu, maana mavazi katika ulimwengu wa roho yanawakilisha heshima. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu apewe sifa. Unaota umevuliwa nguo, unapita na nguo ya ndani barabarani. Maana yake Mungu anakuonyesha heshima aliyokuwekea, namna ambavyo alikusitiri haipo tena juu yako. Kwa hiyo ni wakati wako kuomba toba kwa ajili ya sababu yoyote iliyosababisha heshima yako ikawa crushed. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hapo ukamwambie Mungu, ukaniketishe panapo nafasi, ukanirudishie vazi la heshima. Biblia inaliita vazi heshima. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Wafalme, kuna wafalme wawili waliwahi kwenda vitani kwa pamoja. Mfalme mmoja Ahabu akawa mjanja sana. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anajua utabiri wowote wa Mikaya unakuwaga kweli. Na Mikaya alimwambia jana yake kwamba ukienda vitani haurudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akacheza trick. Wanajeshi wa kipindi hicho walikuwa wanavaa vimini fulani vya blue. Bwana Yesu asifiwe. Sketi za mapanga mapanga za blue. Bwana Yesu apewe sifa. Na wafalme wanavaa sketi za vile vile nyekundu. Na wanajeshi wao wanavaa kofia za silver, lakini rais ama mfalme mnamuona kwa mbali kwa sababu anakuwa amevaa kofia ya gold. Kwa hiyo akamdanganya mfalme mwenzake, akamwambia kesho tukienda vitani mimi nitavaa kama raia wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake yeye atavaa zile sketi za blue, alafu wewe utavaa nyekundu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huyo anakubali kuvaa kama mfalme ili vitani aonekane mfalme peke yake, technically alikuwa amekubali mauti. Maana kesho vitani watu 50 wakaapizwa, msipigane na mtu yeyote, mtafuteni mtu aliyevaa nguo nyekundu. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa mtu wa Mungu? Umeelewa mtu wa Mungu? Mavazi yanaweza kuashiria nini ambacho kinakuja mbele yako. Vazi unaloliona ndotoni. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu mfalme amevaa kifalme akijua kwamba atapata privilege ya mfalme. Privilege za mfalme ni nini? Ni kwamba majeshi yote yanatangulia mbele, alafu mfalme anakaa nyuma kabisa akilid wale watu kwa sauti yake. Wanatenda mradi tu asikimbie. Bwana Yesu apewe sifa. Akikimbia watakimbia naye, lakini ghafla Ahabu yeye anaingia katikati ya jeshi akiwa amevaa kama wanajeshi wengine. Biblia inasema yule mfalme aliyevaa nguo sasa kifalme akamlilia Mungu ndo akamuokoa. Lakini kama isingekuwa kulia kwa Mungu alikuwa anakufa kwa sababu ya vazi. Maana watu 50 wote walioapishwa kupigana naye wakawa wanamfuata mmoja, kumbe kwenye vita kuna wafalme wawili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mavazi unayoona mpaka kwenye ndoto yana maana tofauti kabisa, ni lazima uyaombee. Ukijiona uchi kwenye ndoto, usiishie kuhisi kwamba ni ndoto ya kawaida. Maana yake ni roho ya kudhalilishwa, ni roho ya kuvuliwa utu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Mwanzo 40:19. Kitabu cha Mwanzo sura ya 40 mstari wa 19.
Mwanzo 40:19 inasema, baada ya siku 3 Farao atakiinua na kukuondoa kichwa chako na kutundika juu ya miti, na ndege watakula nyama yako.
Nisomee Wakorintho wa pili sura ya 11
Wakorintho wa pili sura ya 11 Mstari wa 3 nayo inasema, lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa, na kwa hila yake asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu na usafi wa Kristo.
mstari wa 3. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye hilo andiko kuna sehemu inasema kuharibu fikra na kudanganya, kama unaweza kuipigia mstari. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu viwili anasema, lakini nachelea isije ikawa kama yule nyoka alivyowadanganya Adam na Hawa. Hapo tunaingia kwenye ndoto inayoongelea, Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia kwenye ndoto inayoongelea kuota nyoka ambayo watu wengi wameiota. Bwana Yesu apewe sifa. Umeota nyoka amedondoka kwenye duka lako, pwa, alafu wewe ukakimbia ukamwacha nyoka dukani. Kumbuka Adam na Hawa walipoondoka kwenye bustani ya Eden, Biblia haituambii nyoka aliondoka, na ikazaa nyoka kutawala dunia for 4000 years mpaka Yesu alipokuja. Sijui kama nimeeleweka jamani. Kwenye bustani ya Eden, Adam Na Hawa walipodanganywa na nyoka, wao walitoka kwenye bustani, lakini nyoka alibaki. Ikazaa uongo miaka 4000. Lakini Yesu akafanya maamuzi akiwa pia bustanini. Bustani inaitwa Getsemani. Huyu anashindwa kuimiliki dunia kwenye bustani ya Eden. Huyu anarudishiwa miliki ya dunia kwenye bustani ya Getsemani. Bwana Yesu apewe sifa. Na kutokea hapo Yesu anarudi kwenye dominion ya dunia tena, na mwanadamu anarudishiwa ulimwengu tena. Bwana Yesu asifiwe. Ukiota kiumbe kama nyoka ameingia kwenye biashara yako, ama kwenye duka, ama kwenye nyumba, ama kwenye familia, afu wewe ndio ukakimbia, maana yake kuna roho za udanganyifu zimeingia kwenye hiyo nyumba na wewe ndio umezikimbia. Maana yake wewe utatoka kwenye sehemu ama utatoka kwenye nafasi hizo utaziacha humo ndani. Utaacha roho ya uongo humo ndani. Na kitendo cha kuota nyoka, maana yake unaharibiwa hata kifikra. Bwana Yesu apewe sifa. Unaharibiwa kifikra. Naomba urudie tena andiko.
Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 3 unasema, lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkaacha unyofu na usafi wa Kristo.
Cha kwanza kuharibu fikra, cha pili kuwaondolea unyofu wa kumfuata Kristo. Kuna watu walikuwa wana ari ndani yao ya kumfuata Yesu mpaka ambapo walipata ataki kwenye ndoto. Ulipoota mbwa, ulipoota joka, ghafla ukashangaa ule moto ndani yako wa kuendelea kumwamini Yesu haupo tena. Ile nguvu yako ya kuomba haipo tena. Bwana Yesu apewe sifa. Nadhani utakuwa umewahi kukutwa na hicho kitu. Ulikuwa na nguvu za kuomba, alafu ghafla ukala ndotoni, ukaletewa sambusa, na kiuhalisia wewe ni mpenzi wa sambusa. Kule kwenye ndoto ukaila vizuri, ukaifurahia kama ambavyo unaifurahiaga kawaida, na ukiamka unashangaa ile nguvu yako ya kuomba haipo tena. Ile roho yako ya kumtafuta Mungu kwa bidii haipo tena. Unaomba na sasa hizi umejaa malalamiko. Umejaa malalamiko kwa sababu gani? Ulikuwa ni mtu mwombaji, ulikuwa ni mtu mfungaji, lakini kile kitu ulichokula katika ndoto kimekurudishia hali fulani ya kawaida, na wewe unajijua si wa kawaida. Kwa hiyo kutoka kwenye ukawaida na kutokuwa kawaida, hapa katikati unakuwa mnungunikaji. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Nikwambie mtu wa Mungu, watu wengi ambao tunaona kwenye familia zetu wana shida za macho. Bwana Yesu asifiwe. Shida za macho ama shida za figo. Unasikia watu kwenye familia ghafla mtu ambaye alikuwa ni msomi sana amepata shida kubwa sana ya macho. Hilo sio swala la kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Shida ya macho ipo, lakini kuna shida ya macho kama ataki kwa ajili ya yule aliyekalia kiti cha kusaidia wengine. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema jicho lako likiwa na nuru, mwili wako wote utakuwa na nini? Mwili wote utakuwa na nuru. Angalia mtu mwenye shida ya jicho, macho yakianza kusumbua mpaka mwili wote unakufa nuru. Angalia yule ambaye mnamtegemea kwenye familia, akapata ataki kubwa sana kwenye macho yake, akapata ataki kubwa sana kwenye vision yake, hata nuru ya familia inakuwa dimmed. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ni muhimu sana kuombea macho ya kimwili na ya kiroho, maana kwenye macho yako kumebebwa kitu ambacho kinafanya vision iwe ije kwenye reality. Ibrahim angekuwa kipofu rohoni, usije ukazani kwamba Isaka angekuja kuwa mrithi wa ahadi akampasia Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Kupasiana kule baraka kulitegemea wote kuona, maana kuona kwao kulizaa aina fulani ya juhudi kwenye maisha yao. Wakawa na juhudi, wakawa na mioyo ya ibada. Biblia inasema Ibrahim anatokewa na watu watatu, yuko tu chini ya mwaloni, hajui chochote kinachoendelea. Ghafla anawapokea, anawasujudia, anawachinjia ng'ombe. Ukiangalia aina ya ng'ombe aliyochinja utakuja kugundua alikuwa hawalishi tu kawaida, alikuwa anatoa sadaka. Ghafla wale watu wanamaliza kula, kila kitu Ibrahim anachosema wanaambia fanya kama ulivyosema. Anasema naombeni mle kwangu, naombeni muingie kwangu, naombeni mlale hata siku moja. Anaambia tutafanya kama ulivyosema. Alafu kesho wale watu wanaondoka, Biblia inasema sio wale watu, Bwana akasema nimfiche Ibrahim nachoenda kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kitendo cha Ibrahim kuwapokea wale malaika watatu ni kwa sababu alikuwa na jicho la rohoni. Watu wa Mungu, jicho la rohoni sio kila mmoja atakuwa anaona maono. Kuna mwingine jicho la rohoni likiwa wazi anakuwa sensitive na vitu sahihi.
Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa sensitive. Kuna spirit inaitwa spirit of knowledge. Spirit ya knowledge sio lazima ione kitu, yaani unakuwa unajua tu kwamba sasa hizi dada fulani anaumwa. Bwana Yesu asifiwe. Saizi fulani amekata tamaa. I text you because of the spirit of knowledge. Hii ndiyo spirit iliyomfanya Ibrahim akapokea wale malaika watatu. Wakati anawapokea wao hawakuongea, walikuwa wanaondoka kwenda Sodoma na Gomora kupateketeza. Lakini Biblia inasema Bwana akaongea, akasema nimfiche Ibrahim naloenda kufanya. Ghafla wale watu watatu wakageuka, wakamwambia Ibrahim, sisi sio watu wa kawaida. Hapo unapotuona tunaenda Sodoma na Gomora, tunaenda kupalamba kote na moto. Biblia inasema akaanguka kifudifudi. Bwana Yesu asifiwe. Alipoanguka kifudifudi, haongei na wao, anaongea na Bwana. Anamwambia ukikuta watu 50 ambao wana haki utaangamiza? Mungu anamwambia hapana. Usifikiri alikuwa ni maongezi tu ya kawaida, yalikuwa ni maombi mazito ya kuugua. Ibrahim alikuwa anaugua ndani, lakini kilichozaa kuona vile na hayo maombi ni jicho la ndani ambalo ndio linawindwa kwenye ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia ukikuta 40, anamwambia hapana, sitaangamiza. Wanaendelea kushuka, anamwambia ukikuta 30, anamwambia sitaangamiza. Anamwambia basi usinikasirikie nitakachokisema. Ukikuta 20, anaambia bado sitaangamiza. Anaambia basi naomba nione rehema kwako tena, usinikasirikie. Ukikuta 10, wanakosekana mpaka hao. Bwana Yesu asifiwe. Malaika wanaenda Sodoma na Gomora, wanapalamba kote na moto, kasoro Lutu na familia yake. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. God is good. Kwa sababu ya jicho la rohoni baraka zikaweza kuwa reserved mpaka kwa Isaka. Kwa sababu ya jicho la Isaka baraka zikawa reserved mpaka kwa Yakobo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ya jicho la Yakobo baraka zikaweza kuwa reserved mpaka kwa watoto 12 na dunia yote ikabarikiwa. Kabla Petro hajaanza kuhubiri injili kwa mataifa, aliona rohoni Mungu akimwambia usiite kitu nilichokibariki najisi. Biblia inasema akiwa kwenye sala sita la kuomba akaona njaa sana, Mungu akamletea wanyama wote akamwambia chinja ule. Akasema sijawahi kula kitu najisi. Maana yake nini? Kupitia maono Mungu akamwondolea kuwaita watu wengine najisi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu havitabadilika kwenye maisha yako kama jicho lako la rohoni likiendelea kubaki kipofu. Unaposikia kuna mashambulio mengi kwenye ndoto, kinachotafutwa ni kuona kwako rohoni. Ukisikia kuna mashambulio mengi, kwa nini leo tuna watu wanamuuliza Mungu maswali alafu ni kama Mungu ajibu? Ni kwa sababu Mungu anajibu kupitia vitu alivyopandikiza ndani yako. Mojawapo ni macho yako ya rohoni, cha pili ni masikio ya rohoni. People of God, Mungu anaweza kuongea wewe usisikie, kwa sababu masikio yako yako chini ya adhabu ya familia, kwa sababu familia imeabudu miungu. Kwa hiyo masikio yenu yameelekea miungu, na ndio maana unaweza kusikia sauti za miungu kuliko unavyosikia sauti ya Mungu, kwa sababu familia nzima iko chini ya subjection ya miungu, na haujawahi siku kuiombea masikio yako toba. Kwa hiyo unapokaa chini kuomba toba kwa ajili ya masikio yako yakawe upande wa Mungu, akiongea unasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuto kusikia rohoni ni adhabu katika ulimwengu wa roho inayotokana na kukabidhi usikivu wako vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa, najua tukisema tuangalie playlist ya miziki, wewe mwenyewe ni shahidi. Kuna gospel robo tatu, lakini robo kuna secular songs zile ambazo unaziita sio dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna secular song hazina matusi, hazimtaji shetani, wala hazionyeshi picha za watu wakiwa watupu. Kwa hiyo wewe umeziita kwamba hizi ni secular song lakini si ziko sawa, hazimtaji shetani. Nikwambie mtu wa Mungu, dunia tuliopo hakuna upande unaitwa neutral. Kuna upande wa Mungu na upande wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna pia nyimbo iliyo neutral, kuna nyimbo ya Mungu na nyimbo ya shetani. Anza kujizoeza kidogo kidogo kuadapt kuwa na nyimbo nyingi za Mungu ili uache nyimbo ulizozizoea. Tunaweza tukaliombea sikio toba leo na ukamsikia Mungu vizuri, lakini secular songs zikakurudisha kule kule. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unapookoka na kumpa Mungu maisha, anabadilisha system ya ndani. Maana yake mfumo wa ndani ulikuwa unapenda udunia, sasa mfumo unabadilishwa kidogo kidogo. Huwezi kuacha mara moja, ila unaweza kuacha kidogo kidogo, ukaweka malengo kwamba kila siku ninadelete nyimbo moja ama tatu za kidunia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ijapokuwa tunaenenda hapa duniani, lakini tuko, lakini kama hatupo sisi tunaishia mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. In the realm of the spirit, your soul is in heaven. Bwana Yesu asifiwe. Roho yako, nafsi yako ipo ndani ya mbingu, ipo kwa Yesu, ipo katika hekalu lake, na ndio maana kuna vitu lazima utaviavoid. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda msimu wa sikukuu na ofa zitakuwa nyingi. Njoo ule, njoo fanya hivi. Kumbuka kuviombea vyakula kabla hujala. Bwana Yesu apewe sifa. Nikwambie mtu wa Mungu, kuna watu wameshawahi kuniuliza hili swali, mtumishi, je, mimi nina msamaha kwa Mungu? Mbona naona kama nimefanya dhambi ambazo hazisamehewi? Namuuliza kwa sababu gani? Ananiambia kuna watu wanakujaga kunilisha usiku. Kwanza kama kuna watu wanakujaga kukulisha usiku, nikupe hongera, maana yake upo kwenye project ya Mungu. Amina. Upo kwenye project ya Mungu, ndio maana shetani anapambana kukutoa kwenye project ya Mungu. Kumlisha mtu kwenye ndoto ni kumrudisha kwenye agano alilotoka. Kulala na mtu kwenye ndoto ni kumrudisha kwenye agano alilovunja. Na ndio maana kuna mtu anaomba sana usiku, anaomba sana, ukimaliza wanaleta tena majini mahaba. Maana yake maombi yako yamekutoa kwenye himaya yao. Watoto wa familia yenu, mabinti wa familia yenu, vijana wa familia yenu wapo kwenye occult ama wapo kwenye aina fulani ya realm ya familia. Sasa kwa maombi ulioomba ya lisaa, hakuna mtu kwenye familia yenu amewahi kuomba lisaa moja wa jinsia yako. Kwa hiyo inabidi watume majini mahaba ya akiba yaje yakufanyie kitu kitakachokurudisha sawa na wenzako. Unapozidi kupush na kuzidi kupush, unapata knowledge ya kukutoa hapo milele. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio maana yake. Kwa ukila kwenye ndoto ama ukalala na jini mahaba kwenye ndoto, maana yake kwanza upo kwenye project ya Mungu na shetani anakutafuta kweli kweli. Ndio maana yake. God is good all the times. Tunapokwenda kuomba, nataka uombe sana Mungu akakupe roho ya kutokukata tamaa. Na viona vitu vizuri sana vinazaliwa mwakani kwa watu wengi. Kuna siku nilikwambia tukiwa Ngome mwaka 2024 utakuwa na uamsho mkubwa sana. Kwa hiyo mwakani utakuwa ni mwaka wa maandalizi makubwa sana. Nikwambie mtu wa Mungu, kundi hili lote hapa ambao tuko hapa, tukiweza kuomba masaa matatu, kuzimu imetaharuki. Kuzimu imeangamia yote. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana shetani atapigana sana na silaha inaitwa depression, maana mtu mwenye sonona hawezi kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye ameshikilia kutokusamehe hawezi kuombea wengine, si ndio watu wa Mungu? Mtu ambaye ameshikilia kutokusamehe hawezi kuombea wengine. Bidii yake kubwa ni ainuke kupita wao, ili awaonyeshe kwamba naye kaweza. Na ndio maana sasa hizi silaha ya kutokusamehe inatumiwa kwa nguvu sana na shetani. Ukasirishwe na watu ambao wa karibu kwako, watu walio mbali, watu wanaotakiwa kuwa msaada, ili uishi na kutokusamehe. Anza kuishi na nguvu za Mungu ambazo zimeachiliwa katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Nakupa ushuhuda. Nilishawahi kukaa siku fulani nikaota ndoto na Mungu akaniambia, baada ya haya maono jichunge usijivune. Ni ndoto ya kawaida tu. Niliota kitu kimeongezwa kwenye moyo wangu, alafu kinafunuka kama kitabu, kinafunuka kinafunuka. Nilipokiangalia kilikuwa kama kitabu cha Waefeso kama sio Wakorinto. Nilipoamka nguvu yangu ya kuona maono ilikuwa imeongezeka zaidi ya mara 7. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto imezaa kuongezewa kitu cha kuona. Ndivyo hivyo hivyo ndoto inavyoweza kuzaa kupunguziwa kitu chako cha kuona. Bwana Yesu asifiwe. Napoongea hivi, Mungu akaziachilia hizo ndoto kwa kila mmoja kwa jina la Yesu. Ndoto za kuongezewa roho yako ya maombi. Maana yake Mungu ameudesign huo mlango ili autumie kupandikiza. Na shetani amedesign kuvamia ule mlango ili aweze kung'oa. Bwana Yesu apewe sifa. Mathayo 15:13 inasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Nisome Mathayo 15:13.
Mathayo 15:13 nayo inasema, akajibu akasema, Kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
Bwana Yesu asifiwe. Ukalitumia hilo andiko usiku wa leo wakati unaomba. Kuna watu wamepandikiziwa homa ambazo hazikutoka kwa Mungu. Kuna watu wamepandikiziwa roho za kubaki peke yao ili washambuliwe vizuri na hazikutoka kwa Mungu. Usiku wa leo anza kuomba kupitia Mathayo 15:13. Mwambie Yesu, ulisema kila pando asilolipanda Baba yako wa mbinguni litang'olewa. Mimi nang'oa kila pando. Unaweza ukashangaa kwenye ndoto ukaja ukaondolewa kitu. Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa kuna mkono umekuja ndotoni unaondoa kitu kilichokuwa kimekufunga. Bwana Yesu apewe sifa. Imeshatokea mara nyingi kwenye maono, wanakuja malaika wanafanya kitu na nikiamka na kuja kugundua kuna kitu kimebadilika. Bwana Yesu apewe sifa. Kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni kwenye mlango wako wa ndoto litang'olewa leo kwa jina la Yesu. Kila pando kwenye maono, kila pando kwenye kutafuta. Tuko kipindi cha misimu mpya, mipya mingi. Watu wanatakiwa kupata kazi, watu wanatakiwa kuoa, watu wanatakiwa kuolewa. Angalia mashambulio yalivyokuwa mengi misimu mpya, ndivyo hivyo hivyo mikesha inatakiwa iwe mingi, maombi yanatakiwa yawe mengi, maono yanatakiwa yawe mengi, kujiamini kunatakiwa kuwe kwingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Usihisi ni kawaida, mtu wa Mungu, imebaki kidogo upate kazi, ghafla upande mmoja wote unauma, unasikia kama huku kuna kufa ganzi, unasikia upande huu kama unapiga shoti. Hiyo sio sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alipoumba hakuna sehemu alituambia iwe stroke ikawa. Amina. Mungu akasema iwe stroke, kiwe kisukari kikawa. Hapana, haya magonjwa yote ya kuyaumba Mungu, na chochote asichokiumba Mungu kina kawaida ya kutokukaa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Everything that has a beginning must have an end. Bwana Yesu apewe sifa. Usikubali mtu wa Mungu. Kuna watu katikati yetu vision imeanza kudimi, hawaoni vizuri na wanahisi ni ukubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni ukubwa, sioni mbali. Mimi nitaendelea kuona mpaka na miaka 100 naona vizuri kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema Musa amekufa na miaka 100 na ngapi? 120, si ndio? Kuna mtu kaniambia 180, ubarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Miaka 120, Biblia inasema alikuwa na nguvu zake za kuingia na kutoka kama kijana wa miaka 40. Maana yake Musa wakati amepanda kwenda kilele cha Pisga kufa, maana hakurudi kule kule kilele cha mwisho alichoenda, alikufa vilele vya chini vya mlima Sinai. Bwana Yesu asifiwe. Wakati yuko Pisga, ungemvamia we kijana wa miaka 40, alikuwa anakuua. Nguvu alizokuwa nazo. Bwana Yesu apewe sifa. Ujana wako ukarejezwe kama tai kwa jina la Yesu. Kuna watu katikati yetu ni wadogo, wana miaka 28, 29, 30, lakini ameshachoka, anainama taratibu. Bwana Yesu apewe sifa. Nguvu zako zikarejee kwa jina la Yesu. Nguvu zako zirejee kwa jina la Yesu. Ujana urejezwe kama tai. Watu wa Mungu, tuna kazi kubwa kuliko unavyofikiria. We have to work very hard. Bwana Yesu apewe sifa. Bado hatujaanza soul winning, tutaanza kusafiri. Hebu imagine watu wa Mungu, very soon Yadah itakuwa tunasafiri, tutakuwa tuna timu tatu za wainjilisti. Tunasafiri kila siku, tutakuwa kwenye mikoa mingine tunahubiri. Itakuwaje ukiwa mzembe kama hivi ulivyo sasa hizi? Ikiwa kama katikati yetu hapa kuna mtu ameacha nguo nyumbani kaivua kaiacha pale pale chini, na wewe ni mvivu kiasi hicho. Bwana Yesu apewe sifa. Itakuwaje tutakapoanza kusafiri nyumbani kwako patafanana vipi? God is good all the times. Kama hautaki hii kazi ya soul winning, wewe kaa pembeni, sisi tutamvunia Yesu matunda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata roho ya uzito inaweza ikaingizwa ndani ya mtu kupitia ndoto. Ukawa mzito kwa sababu ya ndoto nyingi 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 nyingi. Unaota series, unaamka unalala inaendelea, unaamka unalala inaendelea. Na ukiamka asubuhi huna appetite ya kushika kitu, huna appetite ya kutoka kitandani, huna appetite ya kufanya chochote, kwa sababu usiku ulikuwa kwenye series ambayo haieleweki, vitu vingi vilikuwa vinaendelea. Bwana Yesu apewe sifa. We are going to pray now. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe. Na naomba niongee hichi kitu, tunaweza kusimama sasa. Asifiwe. Kama kuna kitu chochote kinakukandamiza, kinakushusha chini, neno la Mungu likakuinue kwa jina la Yesu. Ukatoke chini kwa jina la Yesu. Ukatoke, inasema utoke chini kwa jina la Yesu. Usishangae kwa nini Mungu anashindwa, Mungu hashindwi kuweka maarifa yote ndani yako mara moja, lakini anataka ukayajue kidogo kidogo, maana kuyajua kwetu kidogo kidogo kunazaa sisi kuwa imara. Unaweza ukawa na kitu kikubwa kwenye ufahamu alafu hauna stamina za huku chini, ndio maana huku unaendelea kubomolewa.
Lakini kichwani una kitu kikubwa sana. Lakini kama kilichokuwa kichwani kitakuwa kina msingi wa huku chini, utashangaa huku chini unaweza kubeba kilichoko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unajua vitu vingi sana vikubwa, alafu uhalisia wako hausapoti vile vitu kutokea, unakuwa frustrated. Bwana Yesu apewe sifa. Si ni kweli jamani? Kwa hiyo inabidi msingi wako wa chini ukalingane na unachokijenga juu. Msingi unajengwa na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Prayer is a very solid foundation. If you are out of prayer, you are out of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Karibu praise kwa ajili ya nyimbo ya kuabudu. Sisi ni Wakristo wenzako, sisi ni watu wa Mungu. Mpigie dada makofi. Ukiwa umeinua mikono yako sema Bwana Yesu. Wa hapa mbele semeni Bwana Yesu, ninavunja kiapo, kiapo cha damu. Chochote ninachokijua na nisichokijua, naita damu yako Yesu ikanitenge na damu za miungu za familia. Ninajifuta kwenye anwani za kipepo kwa damu ya Yesu. Kila roho inayonirudisha nyuma naifuta kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu. Ninafuta maneno niliyotamkiwa yanayofilisi kazi, uchumi, mahusiano, neema, rehema ulioweka kwangu kwa jina la Yesu. Mungu, naita nguvu zako zianze kushuka juu yao. Nguvu zako zianze kushuka juu yao. Nguvu zako zianze kushuka juu yao kama umeme, kama umeme. Ninaona damu yake ikifuatiliwa kule ilipo. Ninaona damu yake ikifuatiliwa kule ilipo. Damu ikifuatiliwa, damu ikifuatiliwa. Haya moto, damu ikifuatiliwa, moto, moto upite kwenye hiyo damu, moto upite kwenye hiyo damu, moto upite kwenye hiyo damu, kushoto kulia, kushoto na kulia. Moto wako Yesu upite kwenye hiyo damu, moto wako Yesu upite kwenye hiyo damu. Nguvu za Roho Mtakatifu zitembee. Ile damu iliyokamatwa kipindi kirefu, haya nguvu zako zitembee, nguvu zako zitembee, nguvu zako zitembee, kuanzia kwenye utosi mpaka pale nyuma, mpaka huko nyuma. Nasikia nguvu za Mungu zinatembea bado. Ramashaka ya ndalaba. Nguvu za Roho Mtakatifu zitembee, nguvu za Roho Mtakatifu zizidi kwenye miguu yenu. Moto utembee, moto utembee, moto utembee, moto utembee, moto utembee. Wamefilisi biashara, lakini ni kupitia damu. Ulipoacha ile damu ukawa kitu kimoja nao, kila ulichokipata wakakimultiply, wakachukua wao. Ninatuma moto kwenye damu zao. Fire!
Agano la damu, agano la damu na madhabahu yoyote, agano la damu na madhabahu, agano la damu na madhabahu, madhabahu yoyote ile iliyotengeneza agano na wewe, madhabahu iliyotengeneza agano, madhabahu iliyotengeneza agano, madhabahu yoyote iliyotengeneza agano na maisha yako ikayaharibu maisha yako, agano kupitia ndoa, kupitia kiapo cha ndoa, kupitia kiapo cha ndoa, ninafuta hilo agano, ninafuta hilo agano. Fire!
Moto uanze kushuka kanisa zima. Naona maagano mengi ya damu.
Wakati wanatoka wawili, Mungu anaambia wamebaki nyuma 19 wenye maagano ya damu ambayo wanayapuuza, lakini yana nguvu, yanafanya kazi kinyume nao. Haya, agano la damu, agano la kushindwa. Kuna mtu kwenye familia anatoa sadaka kinyume wa kike, anasema wataolewa. Mtamkia kutoka zamani, roho ya umaskini, ninatamka moto kwenye spirit ya poverty inayoshindana na uchumi, inayoshindana na uchumi. Hiyo roho ya umaskini inayoshindana na uchumi, ninaitumia moto, naitumia moto, naitumia moto, naitumia moto. Roho ya umaskini, roho ya umaskini, pale ulipokaa, pale ulipokaa, roho ya umaskini, waka moto, waka moto, roho ya umaskini. Wanakutumia umaskini ili watajirike wao. Ninatuma moto kwenye umaskini, ninatuma moto. Haupigiwi simu kuanzia asubuhi mpaka jioni, hakuna kitu kinatokea, hakuna kitu kinatokea. Unaomba, unafunga, hakuna kitu kinatokea. Nawasha moto, nawasha moto. Kazi za familia, akasema wataolewa, wakiolewa waliookoka watateseka kwenye ndoa. Ninatuma moto mara saba, ninatuma moto mara saba. Fire! Moto, moto, toka kwenye kifua chake, toka kwenye kifua chake, toka, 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 uishe, toka. Huyu mtu ana shida ya kifua. Moto kwenye hicho kiti chake, umeshika fedha NSSF, waka moto, waka moto, apate pesa yake, waka moto. Uliyeshika mafao, unawashwa moto, hautavuka hilo kanisa kutoka, hautatoka kwa jina la Yesu. Yoyote aliyekamata roho yake, yoyote aliyekamata kipawa chake, yoyote aliyekamata neema yake, neema kubwa Mungu aliyomwimbia katika jina la Yesu Kristo, kupitia sadaka, waliokamata neema yako, fire! Yoyote yule, kwa jina la Yesu Kristo, walichokulisha ninakiwasha moto kwenye tumbo, ninakiwasha moto. Hatutafunga ibada, kuna mtu namtafuta, namuona shetani anamzuia, lakini kuna mmoja wamemwekea kitu kwenye kikombe cha moyo, hawakufa. Sasa hivi nawaza kukata, sababu Mungu amekukusudia mema mwezi wa kwanza, shetani anataka akakuzalishe mabaya. Ninatuma moto kwa aliyekufunga tumbo, aliyekufunga tumbo, ninamwasha moto aliyefunga tumbo lako, aliyesema hutazaa, aliyesema hutazaa. Moto. Kuna mtu anahisi kwenye kiti kusimamishwa hivi kwa nguvu. Haya, moto wa Yesu muinue. Kiti ulichokalia kigeuzwe moto, kiti ulichokalia kigeuzwe moto. Ninatamka leo ni siku ya turnaround. Mungu amenipa maelekezo na anasema utakapoomba leo nita turn things around.